Ni kwamba Watanzania wamekubali ajenda ambayo ipo. Ajenda zetu ni mbili. Ya kwanza ni kuitaka serikali kushusha gharama ya maisha. Ya pili ni kutaka miswada mitatu iliyotoka bungeni isisainiwe na rais, kwa sababu haijibu matatizo ya uchaguzi wa Tanzania. Watanzania wameelewa hizo ajenda mbili, ni ajenda zinazowahusu. Kwa hiyo kila mahali ndio maana umeona wameitikia kwa kiwango hicho. Tunategemea Arusha, na nawaalika watu wa Arusha waje Arusha, tuje tupaze sauti kwa pamoja, kwa sababu maandamano haya yanaandaliwa na Chadema, lakini maandamano haya sio ya Chadema, ni maandamano ya Watanzania katika ujumla wao, kwa sababu maisha yetu ni yetu sote. Gharama za maisha zinawapiga wote, wawe wa CCM wawe hawana chama. Umeme, shida ya umeme unaua ajira na unaua kwa yoyote. Kama kuna mwana CCM anaishi kwa kutumia saluni au kuchomelea magrili au kuuza vinywaji baridi au kuuza samaki, maanake anaathirika na kukatika kwa umeme. Kwa hiyo maana tunawaita Watanzania wote kupitia Chadema waje tujiunge. Waliitikia Dar es Salaam, waliitikia Mwanza, wameitikia jana Mbeya, tunakwenda Arusha, tunaalika watu wa Arusha waje kwenye maandamano.